Jemedari Saidi bin Kazumbali Mtipa mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi mara sita mfululizo. Kocha Fadlu Davids hana mbinu za kuifunga Young Africans, hana uwezo wa kubadili mchezo wowote, kwa sababu pamoja na kuwa na kikosi kizuri, kikosi kipana, lakini bado mbinu zake haziwezi zikampa matokeo. Kumbuka makocha wote wapya wanaokuja Young Africans wanamfunga vipi mwalimu ambaye wanamkuta tayari ni mzoefu? Jemedari anasema mnyama kafa mara sita mfululizo. Walichofanikiwa leo ni walau kuonesha wamefungwa, lakini Young Africans hawakuwa so dominant, vinginevyo wana safari ndefu dhidi ya Young Africans, na hawa akina Kante wao labda wapate wakina Deruk watano ndio watawafunga Young Africans. Baada ya Young Africans ni imara mbele ya Simba, hata kama siku hiyo hawakutawala mchezo, ila wana uwezo wa kushinda. Maana yake baada ya Young Africans watatawala ligi tena, ile ahadi ya ubingwa mara 10 mfululizo isidharaulike. Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo wa leo, ambaye ni FIFA referee, amewaua Simba. Ile ni offside kabisa, hakupaswa kuruhusu lile bao. Pacome alikuwa offside position, akaja kufanya obstruction kwa Rushine De Reuck ambaye alikuwa anakimbiza Max Nzengeli, kisha akaukuta mpira akafunga. Kufanya obstruction ukitoka kwenye offside position ni kosa, na Mkono anajua hilo. Hivyo basi, pamoja na ubora na uimara wa Simba Sports Club kwenye mchezo wa leo, bado wanayo safari ndefu ya kutokuwazuia Young Africans, kwa sababu kama wataendelea kucheza hivi wataendelea kufungwa msimu na msimu. Lakini kitu cha kuwasaidia Simba ni kutafuta mwalimu mpya. Lakini baada ya kumaliza hapo, Jemedari Saidi anagusia lile bao ambalo limefungwa na Pacome Zouzoua ya kwamba ilikuwa ni clear offside, kwa sababu Pacome aliuingilia mchezo, na kweli ukitazama picha na video za marudio, Pacome alikwenda kumfanyia obstruction mlinzi wakati wa Simba Rushine De Reuck, kitu ambacho kikawaida mchezaji unapotokea eneo la kuotea hutakiwi kufanya obstruction. Hivyo basi mwamuzi Mohamed Mkono aliwaua Simba Sports Club katika eneo hilo, lakini hiyo haitoshi kutoa clarity kwa Young Africans kwamba Jemedari amekubali mziki walionao Young Africans ya kwamba wana uwezo wa kuifunga Simba Sports Club misimu 10 mfululizo na kuchukua ubingwa, kwa sababu hawana uwezo tena. Hata kama Young Africans watakuwa siku hiyo kiwanjani hawakufiti, bado wana uwezo wa kutawala mchezo. Yes, so far ukitazama man of the match kwangu mimi naweza nikampa ni Rushine De Reuck, mlinzi wa Simba Sports Club. Amefanya kazi nzuri kweli kweli kuhakikisha kwamba anazima mashambulizi, anazima counter attack. Young Africans siku ya leo hawakutaka kudominate mchezo, lakini wao waliitegea Simba kwenye kufanya mashambulizi ya counter attack. Ukitazama counter attack hapa Pacome Zouzoua ndo amewafungia counter attack ya Clement Mzize wakapoteza nafasi, bila vile vile pia kwa Ecua Celestin wakapoteza nafasi. Kwa hiyo zilikuwa ni nafasi ambazo ni adhimu, lakini kwa Simba Sports Club pia wamepoteza nafasi za wazi ambazo zingeweza kuwapa matokeo kwenye mchezo wa leo. Yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club kuifunga Young Africans wanahitaji kuwa na mwalimu ambaye aidha ni ana mbinu zaidi ya kocha Fadlu Davids au wakubali kufungwa ile ahadi ya mara 10 mfululizo mpaka itakapotimia. Lakini wakiwa na akina Kante hawawezi kuifunga Young Africans hata kama siku hiyo hawatakuwa na mchezo mzuri. Ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi. Za kuifunga Young Africans hana uwezo wa kubadili mchezo wowote, kwa sababu pamoja na kuwa na kikosi kizuri, kikosi kipana, lakini bado mbinu zake haziwezi zikampa matokeo. Kumbuka makocha wote wapya wanaokuja Young Africans wanamfunga vipi mwalimu ambaye wanamkuta tayari ni mzoefu? Jemedari anasema mnyama kafa mara sita mfululizo. Walichofanikiwa leo ni walau kuonesha wamefungwa, lakini Young Africans hawakuwa so dominant, vinginevyo wana safari ndefu dhidi ya Young Africans, na hawa akina Kante wao labda wapate wakina Deruk watano ndio watawafunga Young Africans. Baada ya Young Africans ni imara mbele ya Simba, hata kama siku hiyo hawakutawala mchezo, ila wana uwezo wa kushinda. Maana yake baada ya Young Africans watatawala ligi tena, ile ahadi ya ubingwa mara 10 mfululizo isidharaulike. Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo wa leo, ambaye ni FIFA referee, amewaua Simba. Ile ni offside kabisa, hakupaswa kuruhusu lile bao. Pacome alikuwa offside position, akaja kufanya obstruction kwa Rushine De Reuck ambaye alikuwa anakimbiza Max Nzengeli, kisha akaukuta mpira akafunga. Kufanya obstruction ukitoka kwenye offside position ni kosa, na Mkono anajua hilo. Hivyo basi Pamoja na ubora na uimara wa Simba Sports Club kwenye mchezo wa leo, bado wanayo safari ndefu ya kutokuwazuia Young Africans, kwa sababu kama wataendelea kucheza hivi wataendelea kufungwa msimu na msimu. Lakini kitu cha kuwasaidia Simba ni kutafuta mwalimu mpya. Lakini baada ya kumaliza hapo, Jemedari Saidi anagusia lile bao ambalo limefungwa na Pacome Zouzoua ya kwamba ilikuwa ni clear offside kwa sababu Pacome aliuingilia mchezo, na kweli ukitazama picha na video za marudio, Pacome alikwenda kumfanyia obstruction mlinzi wakati wa Simba Rushine De Reuck, kitu ambacho kikawaida mchezaji unapotokea eneo la kuotea hutakiwi kufanya obstruction. Hivyo basi mwamuzi Mohamed Mkono aliwaua Simba Sports Club katika eneo hilo, lakini hiyo haitoshi kutoa clarity kwa Young Africans kwamba Jemedari amekubali mziki walionao Young Africans ya kwamba wana uwezo wa kuifunga Simba Sports Club misimu 10 mfululizo na kuchukua ubingwa, kwa sababu hawana uwezo tena. Hata kama Young Africans watakuwa siku hiyo kiwanjani hawakufiti, bado wana uwezo wa kutawala mchezo. Yes, so far ukitazama man of the match kwangu mimi naweza nikampa ni Rushine De Reuck, mlinzi wa Simba Sports Club. Amefanya kazi nzuri kweli kweli kuhakikisha kwamba anazima mashambulizi, anazima counter attack. Young Africans siku ya leo hawakutaka kudominate mchezo, lakini wao waliitegea Simba kwenye kufanya mashambulizi ya counter attack. Ukitazama counter attack hapa Pacome Zouzoua ndo amewafungia counter attack ya Clement Mzize wakapoteza nafasi, bila vile vile pia kwa Ecua Celestin wakapoteza nafasi. Kwa hiyo zilikuwa ni